Sheria ya dhabihu, the law of sacrifice. Kwa maneno ya kibiblia tunaweza kuita sheria hii sheria ya kutoa uhai wako, kutoa uhai wako, the law of sacrifice, kutoa uhai wako. Amina, the law of sacrifice. Nataka sasa kwanza uelewe tofauti ya kufanya kazi kwa bidii na dhabihu. The difference between diligence and sacrifice. Ni nini tofauti ya kufanya kazi kwa bidii na kujitoa dhabihu? Sasa tukitofautisha tunaweza kusema bidii, tunaweza kusema ni kufanya kazi ama kufanya kadri ya uwezo ulio nao, kujitahidi kulingana na uwezo ulio nao, hiyo tunaweza kuita bidii. Lakini kujitoa tunamaanisha kufanya zaidi ya uwezo ulio nao, kwenda zaidi, unafanya zaidi ya uwezo ulio nao. Ukiangalia Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 3, Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 3, tuna kanisa la Makedonia ambao walikuwa maskini kupitiliza, lakini cha kushangaza Paulo anasema Wakorintho wa pili 8:3 anasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, hiyo ni bidii, na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. So ukifanya kulingana na uwezo ulio nao tunaita bidii, lakini ukifanya kupita uwezo ulio nao mpaka watu wanashangaa, hiyo ndio inaitwa kujitoa. Sema kujitoa. Sasa tuangalie kwa mfano wa Yesu mwenyewe. Angalia, tuangalie mfano wa Yesu, Luka 12 mstari wa 49 hadi 50. Luka 12 mstari wa 59 hadi 50. Maombi yangu ni kwamba roho ya kujitoa itakuingia katika ibada hii. Amina yako haionyeshi kama unaamini. Nasema roho ya kujitoa itakuingia katika ibada hii. Mambo ya kuchukulia mambo ya kawaida kuwa vuguvugu, unafanya tu mambo ya kawaida na unatosheka tu na viwango vya kawaida, iwe ndio mwisho kwa jina la Yesu. Angalia Luka 12. Yesu, tunajua Yesu alikuja duniani akafanya huduma yake miaka mingapi? Mitatu, lakini mpaka kesho bado tunaongea kuhusu huyu Yesu, miaka mitatu na nusu. Lakini mguso wa Kristo upo mpaka sasa hivi. Amina. Sasa tuangalie pamoja Luka 12 mstari wa 49 na 50. 49 ni kufanya kazi kwa bidii, 50 ni kujitoa. Angalia 49 inasema, nimekuja kutupa moto duniani, nimekuja na jukumu la kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini zaidi nitakalo? Ni nini nitakalo zaidi? Nimeshatimiza, kwa hivyo naweza kupumzika. Lakini 50 anaingia viwango vya kujitoa. Anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. So nakwambia kujitoa kwa maneno ya Kristo ni kupitia dhiki ya kutimiza. Amen. Ni kuiona dhiki ya kutimiza, ni kupitia dhiki inayohitajika ili utimize unachotakiwa kutimiza. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nina ubatizo unipasao nilikuwa naona ya kwamba amekuja kutupa moto, lakini yeye lazima awashe moto, ajawe na awe moto uwakao. Alafu sasa ndio popote atakapokwenda moto unaenea kila mahali. Lazima niwe moto ulio hai. Lazima I should be consumed with the fire. Lazima huu moto unile kabla sijabatiza wengine na moto. Huwezi kuwa impact wengine na wewe mwenyewe haujakuwa na impact. Huwezi kupasha moto kwa wengine na wewe mwenyewe uko baridi na vuguvugu. Huwezi badilisha wengine alafu wewe unataka, wewe mwenyewe haujabadilika. Wanasema the change begins with you. Wanasema kwa Kiingereza mabadiliko ya kweli yanaanza na, sema hivyo, mabadiliko ya kweli yanaanza na mimi mwenyewe. Hamtaki kusema tena kwa sauti. Unajua watu kitu kinachowahusu hawapati kusema nino, lakini kama mabadiliko yanaanza na ibilisi mwenyewe wanafurahi kweli kweli. Nasema mabadiliko ya kweli yanaanza na wewe mwenyewe. Nimesema useme hivyo, sijasema useme amen. Sema hivyo. Jipige kifua, 1 2 3. Unajua nimegundua katika ndoa, kama tungekuwa na hili, matatizo ya ndoa yanaisha 50%. Amina. Najua amina zimepungua kwa sababu watu wanaamini alfa na omega wa matatizo yangu ni wewe. Kama singekuoa wewe, maisha yangu yangekuwa vizuri. Wewe ndio chanzo cha, mtu ananena ndani ya moyo wake, si ati ananena wazi, chanzo cha matatizo yangu ni mke wangu. Kama ningemuoa fulani, sha. Mbona sasa hivi ningekuwa na furahi kweli kweli. Kuna mtu anafikiria hivyo sasa hivi. Amina. Lakini mabadiliko ya kweli yanaanza na wewe mwenyewe. Nakwambia tena, mabadiliko ya kweli yanaanza na wewe mwenyewe. Nasema mabadiliko ya kweli yanaanza na wewe mwenyewe. Sisi wa Afrika, kama kweli tungechukua huo mtazamo, mataifa yetu ya Afrika yangekuwa yamebadilika. Mseme amina, msiseme amina. Angalia, kuna rais wa Marekani alisema, if every American will ask themselves, what can I do for America? America will be great. Vivyo hivyo, kama kila Mtanzania angekuwa anajiuliza ni nini nitakachofanyia taifa hili la Tanzania, Tanzania ingekuwa mbali sana. Lakini mawazo ya wengi, nitakusanya nini, nitajitajirisha na nini? Ukipata nafasi ya uongozi ni kujitajirisha mwenyewe na familia yako kwanza. Tule keki ya lazima tule keki kwanza, alafu wengine watakula baadaye. Amina. Kuanzia leo hilo ndilo lijae moyo wako. Nitafanyia nini taifa hili la Tanzania? Nitafanya nini katika kanisa hili ambacho kitakumbukwa? Nitafanya nini katika familia hii kuwe na mabadiliko? Sema amina, usiseme amina, tena sio. Amina. Huo ni mfano wa Kristo. Mwangalie Kristo tena, Yohana sura ya 10 mstari wa 17 hadi 18. Anaelezea kwa maneno mengine. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 hadi 18. Mwangalie Kristo anavyosema ya kwamba nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Amina. Nataka kuwaokoa watu, nataka kuokoa uhai wa watu, lakini lazima niutoe uhai wangu ili niokoe uhai wa watu. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 anasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Unapotoa uhai umetoa kila kitu. Hiyo ndio dhabihu, kutoa kila kitu ulicho nacho. Unakufa kwa ajili ya wengine kuishi. Angalia mstari wa 18. Hakuna mtu aniondoleaye, hakuna aliyenilazimisha, bali mimi nautoa mwenyewe. Pokea neema ya kujitoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa na ninao uweza wa kuutoa tena. Agizo hili nilipokea na nilipokea kwa Baba yangu. Na utoa uhai wangu ili niutoe tena. Nataka kuambia kitu, unachotoa ndicho kinachoamua utakachotoa. Amina. Ukifanya half-hearted commitment, ukijitoa nusu, utakachotoa ni nusu. Hata katika biashara, taaluma, chochote unachofanya maishani, usipojitoa kwa uhai wako wote, utakachotoa tena ni sawasawa na ulichotoa. Kwa Kiingereza nasema input determines output. Unachotoa ndicho kinachoamua unachokipokea. Aliutoa uhai wake wote, ndio maana mimi na wewe tumeokolewa. Amin. Wangapi wanajitoa kwa ajili ya familia, jamii, biashara? Toa uhai wako wote. So don't expect 100% income if you have not given 100% input. Kama hujajitoa kwa wako wote, usitarajie pia kutoa. Sawa sawa. Mtu anayetarajia zaidi alichotoa ni mwizi. Sema mwizi. Anatarajia kuvuna asipo panda. Na wewe si mwizi. Simwambie mwenzako wewe si mwizi. Sasa elewa hili, nakamata hili. There is nothing extraordinary on its own. It is man's extraordinary inputs that makes it so. Kwa Kiswahili tunasema hakuna kitu cha tofauti chenyewe. Ni jitihada za mtu zisizo za kawaida zinazofanya kitu chochote kuwa tofauti. Hakuna kitu cha tofauti chenyewe. There is nothing extraordinary on its own. It is man's extraordinary input. Ni jitihada zisizo za kawaida zinazofanya kitu chochote kuwa cha tofauti. Na nataka tuseme pamoja ili maneno haya yakuingie kweli kweli. Amina. Nataka tuseme pamoja, hakuna kitu cha tofauti chenyewe. Kila mmoja kwa sauti. Kwa sauti, kwa sauti. Ni jitihada za mtu zisizo za kawaida zinazofanya kitu chochote kuwa tofauti. Nataka useme kwa kumaanisha, jisikie mwenyewe ukisema. 1, 2, 3. Hakuna kitu cha tofauti chenyewe. 1, 2, 3. Lakini ni jitihada za mtu zisizo za kawaida zinazofanya kitu chochote kuwa tofauti. Wanasema ukiona vyaelea havikujiunda, vimeundwa. Amina. Ukiona chochote kinapendeza cha tofauti, kuna watu wanafanya kazi. Baba yetu anasema, baba yetu askofu anasema, if you see things working, there are workers there. Ukiona vitu vinaenda ni kwa sababu kuna wafanyikazi mle. Amina. So tuache kutarajia watu waje watusaidie, tusimame wenyewe. Nasema tuwajibike wenyewe. Nasema tuwajibike wenyewe. Badala ya kukaa na kutamani, I wish, I wish, I wish. Wanasema if wishes were horses, beggars would die. Natamani, natamani. Acha kutamani, simama ufanye kazi. Nasema kwambia wewe usimame ufanye kazi. Nakwambia wewe usimame ufanye kazi. Acha kutamani. Natamani yani mtu tu nirushie kama 100,000 hivi. Ehe, umefanya nini? 100,000 nini umefanya? Nakuuliza wewe. Wewe unaniangalia, umefanya nini upate 100,000? Natamani tu yani mjomba anikumbuke, anitumie tu 100,000. Umefanya nini? Nakuuliza wewe umefanya nini? Watu wanapenda kutamani tamani. Natamani tu yani ibada leo ya tosha tosha. Yani Mungu tu afanye kitu. Nani anikumbuke sasa? Wakati mwingine jiangalie, angalia tu kwenye simu yako. Umetumia watu wangapi M-Pesa? Angalia tu umetumia wangapi ili waanze kupokea. Umetumia wangapi? Umewabariki wangapi na M-Pesa au Tigo Pesa au namna zote. Amina. Natamani tu watu wanirushie. Unatakiwa uwe unafikiri, natamani nimrushie fulani kama 100,000 hivi. Inatakiwa iwe hivyo. Ujawe na mawazo ya kuwasaidia wengine. Amen. Nakwambia wewe ujawe na mawazo ya kuwasaidia wengine, ya kuwafadhili wengine. Natamani ni msurprise mama yangu na 100,000 leo. Amina. Wakati unawaza hivyo, Mungu naye pia anaanza kuwaza mambo hiyo. Huyu mtu najua nikimtumia 100,000 mama yake kule kijijini atapata 100,000. So zinakuja 200,000, unatuma 100,000 na wewe unabaki umebarikiwa. Kwa sababu una mawazo ya kuwabariki wengine. Katika kuthibitisha hili ya kwamba hakuna kitu cha tofauti chenyewe. Kila kitu kilicho tofauti ni kwa sababu ya jitihada zisizo za kawaida. Nataka uchukue mkono wako hapo ulipo na umuombe Mungu akupe neema ya kuwa na jitihada zisizo za kawaida. Amen. Inua mkono wako uombe, Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kuwa na jitihada zisizo za kawaida katika kazi yangu, biashara, taaluma, lolote ninalolifanya. Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kuwa na jitihada zisizo za kawaida. Jitihada zisizo za kawaida. Jitihada zisizo za kawaida. Jitihada zisizo za kawaida. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nakumbuka kitabu kimoja nilisoma cha mtumishi wa Mungu anaitwa Ben Carson. Anasema hata kama kazi yako ni kufagia mtaa, kufagia barabara, anasema fagia vizuri kiasi kwamba hivi karibuni watakuja kutangaza Wetu. Siku moja itakuja kutambulika hiyo. Fanya vizuri, do your best and go beyond your best in whatever you do. Chochote unachofanya kifanye vizuri. Add a touch of excellence. Amina. Weka mguso wa bora zaidi, sema bora zaidi. Hivi karibuni ubora wako utakuja tangazwa sehemu fulani. Utakuja tangazwa sehemu fulani. Utakuja hudumia mtu unafikiria ni mtu wa kawaida, kumbe ni mkurugenzi ama mtu mkubwa, atakutangaza mbali. Liwe fungu lako kwa jina la Yesu. Amina. Tuangalie Paulo pia. Nimeshawapa andiko lipi? Wakorintho wa pili sura 12 mstari wa 4 hadi 15. Angalia Wakorintho wa kwanza 15:31. Paulo anasema nakufa kila siku ili muishi kila siku. Nakufa, I die daily. Mimi nafa kila siku ili muishi kila siku. Amina. Ukweli ni kwamba wengi, wengi wetu hatungekuwa tumeishi kama wazazi wetu hawangekufa kwa ajili yetu. Amen. Kwenda shule tu sekondari, ng'ombe ziliuzwa, redio, vitabu, viliuzwa vitu. Walijinyima kweli kweli. Unaondoka nyumbani kwenda shule pengine form 1 ama nini, unapata mzazi amebaki bila chochote ili uende ukasome. Amen. Isipokuwa ni wazazi wetu, sijui tungekuwa wapi leo. Walijitoa. Kwa hivyo na wewe lazima ujitoe. Nasema wewe lazima ujitoe. Nasema wewe pia lazima ujitoe. Wakorintho wa kwanza 15:31 anasema ninakufa kila siku. Huyo ni Paulo. Na namshukuru Mungu kuna Paulo mwingine mahali hapa. Nasema kuna Paulo wengine mahali hapa. Kwa muda wako soma hiyo Wakorintho wa pili sura 12 mstari wa 4 hadi 15. Baadhi ya maandiko yamenivutia pale. Anasema sivitafuti vitu vyenu bali nawatafuta ninyi. Paulo anawaambia mimi sivitafuti vitu vyenu, na watafuta ninyi. I'm seeking your welfare. Nataka maisha yenu yawe bora. Sitafuti chochote mlicho nacho, natafuta ninyi, maisha yenu yaimarike. Angalia pengine anasema ninatapanywa kwa ajili yenu. Ninatapanywa kwa ajili yenu. Huyu ni mtu anayeishi kwa ajili ya watu wengine. Na muamini Mungu, tunatoka mahali hapa watu wanaoishi kwa ajili ya watu wengine. Nasema watu wanaoishi kwa ajili ya watu wengine. Kujitoa kunahitaji uwe na mtazamo wa kuishi kwa ajili ya watu wengine. Acha kuishi kwa ajili ya maisha yako pekee, ishi kwa ajili ya watu wengine. Tangaza kuanzia sasa, nitaishi kwa ajili ya watu wengine. Tunasema kwamba pia hakuna kinachosababisha migeuko ghafla kama kujitoa kidhabihu. Hakuna kinachosababisha migeuko ya ghafla kama kujitoa kidhabihu. Nothing commands dramatic turnaround like sacrifice. Hakuna kinachosababisha migeuko ya ghafla, migeuko dramatiki kama kujitoa kidhabihu. Zaburi 126 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa hivyo katika eneo kuna kitu, angalia, kuna kitu ndani ya hiyo kazi unaofanya. Nasema kuna kitu katika kazi hiyo unayofanya. Kuna kitu katika biashara hiyo unaoifanya. Kuna kitu katika ndoa hiyo ambayo Mungu amekuweka. Kuna kitu katika familia hiyo ambayo umetoka. Kuna kitu katika hicho unachokifanya. Kama utajitoa kidhabihu, utaona mabadiliko. Amin. Zaburi 126. Ukitaka mabadiliko na migeuko ya ghafla, kujitoa kidhabihu ndio njia hakika. Kuanzia mstari wa kwanza, Zaburi 126 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana aliporejeza mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Nasema kama vijito vya kusini, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Nasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika, sema hakika, atarudi kwa kelele za furaha. Huyo ni wewe aichukuapo miganda yake. Mabadiliko ni hakika, migeuko ya ghafla ni hakika kwa kila anayechukua njia hii ya kujitoa kidhabihu kwa jina la Yesu. Wangapi watajitoa kidhabihu kuanzia sasa? Wangapi watafanya kupita kawaida? Wangapi watainua viwango? Wangapi watavunja rekodi? Fanya kitu cha popote ambapo Mungu amekujalia kuwepo, lazima ukumbukwe kwa jina la Yesu. Watu wakukumbuke kwa wema katika jina la Yesu. Angalia Yohana sura ya 12 mstari wa 23 hadi 26. Huyu ni Kristo naye anatuelezea siri yake. Yohana sura ya 12 mstari wa 23 hadi Kutakuwa na mabadiliko katika ndoa zetu, kutakuwa na mabadiliko katika biashara zetu, kutakuwa na mabadiliko katika taaluma zetu, kutakuwa na mabadiliko katika maeneo yetu ya kazi. Utakuwa sio mtu ambaye, kuna watu ambao lazima wasimamiwe ili watimize lolote, lakini utakuwa mtu wa tofauti katika jina la Yesu. Angalia Yohana sura 12 mstari wa 23 hadi 26. Nataka kusoma kuanzia mstari wa 23. Nasema naye Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Nataka kuambia saa yako ya kutukuzwa imefika. Mstari wa 24, amina amina nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Anaongea kuhusu utumishi. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu, na maana Baba atamuondolea aibu. Amina. Sasa na andiko hili nilipokea neno moja zamani, nilikuwa mshirika tu, sikuwa mchungaji, sikuwa nini, nilikuwa mshirika kanisani. Baba yetu askofu anasema, when you make your life, when you make your life or you sow your destiny as a seed, your life or your destiny will automatically be fruitful. Anasema ukipanda maisha yako kwa Mungu. Amina. Umesikia hiyo chembe ya ngano ikipandwa katika ardhi ya ufalme wa Mungu, inasema itatoa mazao mengi. Akasema kwamba ukipandwa katika ufalme wa Mungu, ina maana upotelee katika ufalme wa Mungu. Unapopanda mbegu inapotelea ndani ya ardhi, alafu baadaye inatoa mazao mengi. Amina. Nikaelewa kwamba nikijitoa kwa Mungu, hatima yangu lazima iwe ya tofauti. Na leo imekuwa inaendelea kuonekana na inaendelea kuonekana. Amina. So kwa Mungu usiwe vuguvugu, usiwe upo, haupo, haueleweki. Pandwa, sema pandwa. Pandwa, potelea katika ardhi ya ufalme, na kilicho ndani yako kitadhihirika kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie kuna kitu ndani yako. Nasema kuna kitu ndani yako. Hatima yako tukufu iko ndani yako. Ubora ulio nao uko ndani yako. Amina. Rangi nzuri iko ndani yako, lakini imefungamanishwa na kujitoa. Ukizikwa, ukijitoa na upotelee katika ufalme wa Mungu, ubora ulio nao utadhihirika. Nasema ubora ulio nao utadhihirika. Nasema ubora ulio nao utadhihirika. Sehemu hii tunamalizia kwa kusema, kama ilivyo kwa Musa, hakuna nyota asiyekuwa na alama, na alama ya kila nyota ni dhabihu. Kama ilivyokuwa kwa Musa, hakuna nyota, au katika lugha ya sasa, hakuna star asiyekuwa na alama, na alama ya kila star ni dhabihu. There is no star without a scar, and the scar of every star is sacrifice. Kama ilivyokuwa kwa Musa, hakuna nyota au hakuna star asiyekuwa na alama, na alama ya kila nyota au star ni dhabihu. Ukiangalia maandiko, Biblia inasema kuhusu Musa ya kwamba hakuna nabii aliyekuwa katika Israeli kama ilivyokuwa kwa Musa. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 10 hadi 12. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 10 hadi 12. Anasema Mungu alimtumia kufanya ishara na maajabu za kutisha kule Misri. Amina. Alafu ukiangalia Hesabu 12 mstari wa 6 hadi wa 10. Hesabu 12 mstari wa 6 hadi wa 10. Biblia inasema Mungu alikuwa anaongea na Haruni na Musa, akamwambia Haruni na Miriam. Akamwambia hamkuogopa kuongea kinyume na mtumishi wangu. Ya kwamba Musa si katika viwango vya nabii wengine. Mimi naongea na Musa uso kwa uso, mdomo kwa mdomo. Huyo ni Musa. Lakini angalia maisha yake. Ukiangalia kitabu cha Kutoka 24:18, Kutoka 28:18, alikuwa na alama. Alama gani? Alikuwa na Mungu mlimani siku 40 mchana na usiku. Sema milimani. Amina. Kutoka 24:18 nasema mlimani siku 40 mchana na usiku, kiasi kwamba aliposhuka kutoka milimani, Biblia inasema ngozi ya uso wake ilikuwa imeng'aa na alikuwa hajui, kiasi kwamba alipowakaribia watu wakaogopa. Amina. Alama, kila nyota ana alama. Mtu yote ambaye anataka kuwa nyota, ama wote tunaowaona nyota leo wana alama, na alama ya kila nyota ni dhabihu. Sema dhabihu.
Kujitoa. Amina. Ukichukua mtu ambaye ni heavyweight champion, bingwa wa dondi, alafu akuonyesha alama alizo nazo, wewe mwenyewe utakubali. Amina. So kila anayetaka kuwa nyota lazima awe na hii alama ya kujitoa dhabihu. Nataka tupokee neema ya kujitoa kidhabihu katika kila eneo la maisha. Assignment yote unayopewa, jitoe.